Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu iitwayo Nitarudi Mwanangu. Katika sehemu ya tatu, kama unakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo Grace alikuwa amewapeleka Kani pamoja na Suzy nyumbani kwa Upendo, akiwaambia kwamba wale watoto mapacha wanapatikana pale, lakini Upendo alimkataa kabisa kudai kwamba yeye hana mtoto, hana watoto mapacha pale isipokuwa na mtoto wake tu mmoja pale. Akasema ngojeni kwanza nikamnyonyeshe mtoto wangu hapa. Alisema kwa akiwa anaingia ndani Grace na kumchukua mtoto wake na kutoka naye nje kwa kimnyonyesha. Mnasemaje? Nielewesheni maana sijui hata mna maana gani? Nauliza mtoto huyu au? Aliuliza Upendo. Kauli yake ilimwaminisha Suzy kwamba yule mwanamke alikuwa na mtoto mchanga ndani. Hata sehemu yake ya maziwa ilionyesha hivyo kutokana na kwamba ilikuwa imejazia kuliko kawaida. Kanali mtazama mtoto wa Upendo aligundua kwamba ni mkubwa, sio wa siku moja au mbili. Ujanja uliotumiwa na Pendo ulikuwa ni mkubwa mno, naye alifanya vile mara baada ya kukumbuka historia ambayo alikuwa amesimuliwa na Grace mchana wake. Hata alipomuona Grace mahala pale ameongozana na akina Kani, alitambua wazi kabisa kwamba wale huenda wakawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahitaji wale watoto. Wakati anaondoka, macho yake ya Upendo yalikuwa yametoa katika plate number za gari ile. Haikuonekana vizuri, lakini aliweza kugundua namba zile. Aliwatazama hadi walipokuwa wameondoka, kisha akarudi zake ndani. Kesho nitaanza kufuatilia wale watu na kina nani. Nishajua plate number yao, alisema Upendo. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza vizuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 4. Samdafur wa 0717255498 ndo mtunzi wa simulizi. Simulizi Mix unaowapata kupitia 0677062012 ndo andaji wa simulizi. Director ON nikiwakilisha chama, nikiwa niko nyuma ya mic hapa kujuza nini hasa kilijiri ndani ya simulizi. Endelea kufuatilia, uburudike na kujifunza. Na kuambia watu wana roho mbaya kama watoto wajukuu wa shetani. Basi hii ndo kitu natuambia uhalisia wa maisha huko, jinsi watu wanavyoishi. Basi asubuhi ilikuwa imetia nanga katika jiji la Mwanza, sauti za ndege wafugwao na wasiofugwa ambazo zilikuwa zimepotea usiku mzima zilikuwa zimetawala katika miti mbalimbali, huku mbuzi na wanyama wengine nao wakiwa wamepaza sauti zao. Maeneo ya Butimba yalikuwa ni kimya kidogo hivi. Masauti ambayo yalikuwa yamezoeleka kusikika kila siku hayakusikika tena. Ilikuwa ni siku ya tofauti kidogo. Nyumbani kwa Joel, maongezi baina yake na mke wake alikuwa akiendelea, huku kichwa chake kilikuwa kama kizito hivi. Salome alikuwa amejilaza katika kichwa cha Joel, alikuwa anachezea ndevu ambazo zilikuwa zimechachamaa hivi vyema kabisa katika kidevu cha Joel. Muda mwingine mkono wake ulikuwa katika mashine ya kusaga na kukoboa watoto. Alitest mitambo kama inafanya kazi, hii kidogo ilimpa furaha. Alimtazama vizuri mume wake ambaye alionekanika ni kama kuna jambo hivi alikuwa analiwaza. Aliamua kumuuliza, kuna kitu ambacho hakiko sawa ama? Ilikuwa ni swali ambalo lilirudisha umakini wa Joel mara pale. Hapana, ila nawaza kwamba tunaenda kutupa muda gani, maana tukisema kwamba ni usiku huenda itakuwa ni kizaazaa. Unajua kabisa mazingira pale watu watajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho tumeenda kukitupa pale. Hasa ukizingatia sisi si wa usiku mahala pale, alisema Joel. Ila ni kweli, but on my side sioni kama tuna sababu ya kuweza kwenda kutupa usiku. Na kama ni usiku basi iwe ni usiku mno, sio usiku wa kawaida. Una maana kwamba jamani, ina maana hujaelewa, anamaanisha kwamba yani kama ni usiku basi iwe ni kwenye saa 5 hivi hadi saa 9 huko. Salome alizungumza huku akiwa anainuka na kukaa vyema. Wazo lake lilikuwa na mashiko katika kichwa cha Joel ambaye alimsogelea na kumpiga busu la mdomo. Vinywa vyao vikabadilishana mate huku akiwa katika mavazi ya hisia. Kila mmoja alimtazama mwenzake kwa jicho la kuibia ibia hivi, ndani yao kulikuwa kuna mahaba mazito sana. Something dope, napenda sana mate yako aisee, ni matamu hasa haya ya asubuhi asubuhi aga hayaniishi hamu yani. Joel alimchombeza mke wake. Jamani love, hadi leo tu haujajua kila kitu kinachokuwa kimetoka katika mwili wangu ni kitamu kweli? Salome aliuliza huku akiwa anatabasamu. Nijulie wapi jamani? But jua kwamba nakupenda sana and nothing without you yani. Ndio maana nakuwa nafanya juu chini ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na unakuwa unafurahia pindi ukiwa na mimi, alisema Joel. Joel alikuwa ni mtaalamu wa kucheza na maneno bwana. Alijua namna ya kuweza kumfurahisha kila mwanamke ambaye alikuwa yuko naye katika mahusiano. Hata alipokuwa na Lucy, mama wa Lulu, alihakikisha mdomo wake unatamka maneno mazuri ambayo yangeweza kumwaminisha kwamba alikuwa yuko sehemu sahihi kabisa ambayo kabla alitamani kuwepo. Hivi ndivyo alikuwa anafanya hata kwa Salome ambaye muda wote alikuwa akitabasamu kila alipokuwa anasikia sauti ya Joel ikipenya katika masikio yake. Kuna muda natamani hata usiondoke hapa nyumbani, trust me, alisema Salome kwa kitabasamu. Nitakuwa hapa kila utakapokuwa unanihitaji, kwa sababu najua kabisa kwamba wewe ukiwa na furaha maana yake ni kwamba hata mimi pia nitakuwa na furaha pia. By the way, nimechelewa, nataka kuweza kwenda kazini. Sorry, unaweza kuninyoshea nguo huku? Naenda kuoga mara moja. Joel alibadilisha mada akinyanyuka, alisogea sehemu ambayo huwa anaweka taulo na kulichukua, kisha akaelekea chooni kwa ajili ya kuweka mwili wake sawa ili awahi kazini kwake. Uso wa Salome ulikuwa na tabasamu muda wote. Alimwangalia Joel akiwa anaelekea chooni. Mdomo wake hakuacha kuufinya kuonesha kwamba alikuwa ameoza, amekufa kwa mwanaume yule katili asiyekuwa na mfano. I will be happy now. Yani furaha yangu inaenda kutimia, thanks God, alisema Salome akiwa anasogea katika kabati. Alifungua kisha alichagua baadhi ya nguo ambazo zingemfaa Joel. T-shirt nyeupe na jeans nyeusi zilishikwa vyema kabisa katika mikono yake, kisha alitoa katika kabati na kuziweka kitandani. Pasi ilichomekwa kwenye socket ya umeme uliingia vyema katika pasi ile ambayo alianza kunyoshea shati. Sauti ya maji kutoka bafuni ikasikika, naye aliamua kupotezea. Maji yale yalindima vyema katika mwili wa Joel ambaye alikuwa anaoga, lakini ghafla alihisi kama kizunguzungu hivi ndani ya mwili wake, jambo ambalo lilimpa kuyumba kidogo. Alifunga koki ya maji kisha aliangalia kwenye kioo kama alikuwa yuko sawa. Ni nini hichi? Majibu ya swali lake hayakupatikana. Alibaki kutafakari muda kisha akaamua kufungulia maji kwa mara ya pili. Maji yalidondoka vyema katika mwili wake na sabuni ilifuatia. Povu kubwa lilikuwa limeundwa katika mwili wake kabla ya maji kuja kufukuza povu lile. Akiwa katika furaha ya maji, ghafla alihisi kama kuna kitu hivi kilikuwa kimemshika mguu wake. Aliamua kutazama kwa chini, aliona mkono wa mtoto. Jesus Christ, alisema kwa sauti kubwa hadi Salome akasikia sauti. Baby, kuna shida kwani? Aliuliza Salome. Nothing boo, endelea kunyoosha eh. Kombe lilifunikwa ili kumpisha shetani mahala pale. Joeli hakutaka kuzungumza ukweli juu ya kile alichokuwa amekiona. Mkono ambao ulikuwa uko mahala pale haukuwa wa mtu mwingine bali ni wa mtoto wake Lulu. Kichwani alikuwa amejawa na maswali. Imekuwaje hadi mkono ukao uko mahala pale ili hali usiku alikuwa ameuacha katika buti? Kidogo ilimpa wasiwasi. Aliamua kujifuta maji haraka haraka kisha alitoka nje huku akiwa amefunga mlango wa chooni. Ushamaliza baby? Yes, maji yenyewe leo yanatoka kwa shida sana. Sasa nimeoga tu kawaida kidogo, alijibu Joel huku akionekanika kama mtu ambaye alikuwa na wasiwasi hivi. Halafu ile miili na viungo vya ule mbwa tuliweka kwenye buti, si ndio? Aliuliza. Ndio, kwani vipi? Nope. Ngoja basi nikavitoe kwanza, niweke store. Si unajua kabisa naondoka, alafu kazini usikute mtu akazima gari mambo yakawa mengi, alisema Joel huku akiwa anaficha ukweli. Hakutaka kumwambia Salome kile ambacho alikuwa amekiona chooni kwa kuhisi huenda angeliogopa, jambo ambalo lilimfanya akumbatie mwenyewe msalaba ambao uko mbele yake. Lengo kuu la kuuliza ilikuwa ni kutaka kuthibitisha kama mkono ambao alikuwa ameuona ulikuwa ni wa Lulu ama la. Alitoka nje hadi katika gari na kufungua buti, alikuta kiloba kipo kama ambavyo alikuwa amekifunga jana. Ilimpa wasiwasi katika moyo wake, wasiwasi ambao ulikaribisha maswali sana. Nani ambaye alifungua na kufunga tena? Hebu ngoja, alisema, kisha alishusha kiloba na kufungua. Ajabu ni kwamba alikuta mikono yote ipo, jambo ambalo lilimuongeza wasiwasi zaidi. Mbona viungo vyote vipo? Means kwamba kile ambacho nimekiona chooni ni kiungo cha nani? Au maluelue yangu tu? Alijiuliza bila hata kupata jibu. Alikaa kwa muda hadi sauti ya Salome iliposikika ikimtaka aingie sebleni ili wapate chai ya asubuhi. Njoo unywe bana, muda wa kazini, mbona unapenda sana kuchelewa lakini, alisema Salome. Sawa, nakuja, Joeli alijibu, kisha alifunga tena kiroba na kukibeba huku kikiwa kinachulizika damu, alipeleka hadi store huko alikiacha. Bado mawazo yalikuwa katika kichwa chake, aliwaza na kuwazua kwa nini alikuwa ameona mkono wakati yupo chooni. Alihisi huenda ni kweli au kulikuwa kuna maluelue ambayo alikuwa ametokana na damu ile ya mtoto wake. Licha ya woga ambao alikuwa nao kwa wakati ule, lakini aliamua kuficha ukweli mbele ya mke wake ili asipate kabisa kugundua kama alikuwa na wasiwasi. Hivi Jona ndo amewahi shule? Ndio, leo gari limewahi sana kuondoka. Ah, sawa.
Ngoja na mimi niwahi basi, alisema Joel huku akiwa anakula kwa haraka haraka. Marefu ya chakula yaliishia tumboni huku yalisababisha tumbo kujaa kwa haraka. Hata hivyo hamu ya kuondoka mahala pale ilimfanya ahisi kama vile alikuwa ameshiba. Hatimaye alinawa maji na kurudi tena chumbani, alivaa vizuri kisha huyo aliondoka zake nyuma akimwacha Salome akiwa kama mlinzi wa nyumba kwa wakati ule. Twende ndani ya hospitali. Maongezi yalikuwa yanaendelea katika chumba ambacho hutumiwa kama ofisi ya Kani. Maongezi yalikuwa ni baina ya Kani pamoja na Suzy, ambapo walikuwa na mpango madhubuti wa kuweza kumpata mtoto ili waweze kumpeleka kwa Mr. Lolman, mtu ambaye tayari ameshakula hela yake. Kani alionekana ni mtu mwenye wasiwasi mno, kila alilokuwa analiwaza kwa wakati ule alikuwa linakuja kichwani, sio moja wala mbili ambayo ilikuwa inasogelea katika kichwa chake kwa wakati ule. Suzy, tunafanyaje na yule mtoto hataki kusema ukweli? Alisema Kani ambaye alikuwa amepiga ngumi katika meza. Sijajua tunafanyaje ese. Hapa nimechanganyikiwa kama nini, muda wote kimba kinagusa tu kwenye kiupi yani. Sijui tunafanyaje kwa kweli. Mission ilionekana kuwa rahisi lakini ese inaenda kuwa ngumu. Da, sijui kwa nini yule mama sikumalizana naye kabisa yani. Alisema Kani huku akiwa anamtizama Suzy ambaye alikuwa ni kama vile anahisi baridi, ila yote ilitokana na wasiwasi. Matumaini ya kumpata mtoto yalikuwa yamepungua hasa walipokuwa wameenda kwa Upendo kisha kukataa kana kwamba hakuwa na watoto ndani. Walijiona wanaenda kulipa milioni 50 mbeleni, kila mmoja kichwa chake kilikuwa kinawaka moto. Ila Kani, kwa nini tusimuue? Alisema Suzy. Nani wa kumuua? Kani aliuliza kwa mshangao kidogo kana mtizama Suzy ambaye alisha pumzi kisha akasema, we have two options. Ni mbili tu, hatuna chaguzi nyingine kati ya hizo. Tunaweza kufanya zote au mmoja wapo. Kani alibaki njia panda, hakuelewa kabisa maana ya Suzy kusema wana chaguzi mbili ambapo kama wanaweza wafanye zote au moja kati ya hizo. Umeniacha dalili, sijaelewa chochote kile. Okay. Najua hujaelewa ila ni hivi. Kama tukishindwa kumpata mtoto, je, upo tayari kulipa hela? Ilikuwa ni swali gumu lenye urahisi ndani yake kutoka kwa Suzy kwenda kwa Kani. Sijawazia kitu kama hicho, niko tayari kabisa kufa ila sio kufanya jambo kama hilo. Kani alijibu kwa akiwa anafuta kijasho chembamba ambacho kilianza kumtilika katika paji lake la uso. Okay basi, let's kill her. Kituo kidogo kiliwekwa na Suzy, lakini alimtazama Kani ambaye bado alibaki kuwa njia panda asielewe ni nani ambaye alikuwa anatakiwa kuuawa. Na unamaanisha ni yule mtoto au mtu mzima? Aliuliza Kani. Mtoto tutakuwa tunakosea even though na yeye ni shahidi katika tuliyoyafanya. But what I think ni kwamba yule tumtoe mikono na ulimi. After that it will be okay. Alisema Suzy huku akiwa anaficha ficha maana halisi ya kauli yake. Bado Kani alikuwa haelewi mpango kamili wa Suzy juu ya yote ambayo alikuwa anaambiwa. Alibaki njia panda, mwisho aliamua tu kwa mkweli. Listen Suzy, let's talk seriously. Nani ambaye anahitajika kuuawa na kwa nini? Na nani ambaye hatuhitaji kuweza kumuua na kwa nini? Aliuliza Kani. Fine. Let's be serious. Anahitajika kuuawa ni Mrs. Lolman and her husband na mume wake. Afu baada ya hapo mpango utakuwa hivi. Mtoto ambaye anaitwa Grace, nadhani yule dada mwenye mtoto itakuwa wanajuana, ndio maana amemjua hadi jina lake. Hii itakuwa ni advantage kubwa sana kwetu. Ambapo Grace tutaweza kumtoa ulimi wake, lengo likiwa ni kwamba asiweze kuongea. Pia tutamkata vidole, lengo likiwa ni kumfanya asiweze hata kuandika kama ataweza kuuliza jambo lolote lile. Baada ya hapo unampa hii simu au simu nyingine mpya ikiwa nani ambaye sababisha mauaji kwa Lolman pamoja na mkewe. Alafu baada ya hapo kesi haitakuwa yetu, kwa sababu kwa namna yoyote ile binti ataenda kwa yule mwanamke na atampa hii simu. Unadhani kwamba hapo tutakuwa na kesi tena? Suzy aliweka kituo kikubwa sana. Mpango wake ulikuwa sio wa kurukwa na Kani, tafakari akili kubwa ambayo ilikuwa imetumiwa na Suzy. Akasema, du, I say, serikali wanaacha watu wenye akili mko huko hospitali wakati ninyi mlikuwa mnatakiwa mwe katika upelelezi wa taifa kule. Hili ni wazo zuri sana isi ambalo sikuwahi kuliwaza kabisa katika maisha yangu, but what I think is better tukamua na Lolman mwenyewe ili mambo yawe mepesi kabisa, maana tukiweza kumwacha mmoja nahisi kabisa kama tutagundulika hivi. Nadhani ni good idea, haina haja ya kupinga, labda implementation ndio ambayo ifuate. Suzy alikazia kauli ya Kani. Kilichokuwa kinafuata hapo msikilizaji, na mpango wa kumua Mrs. Lolman pamoja na mume wake. Mpango ulisukwa kwa umaridadi wa hali ya juu sana, huku lengo kuu likiwa ni kufuta deni ambalo lilikuwa liko mbele yao mara baada ya kushindwa kumpata mtoto kama ambavyo walikuwa wamekubaliana na Mrs. Loloman. Mwendeshaji wa wazo hakuwa mwingine bali ni Suzy ambaye alipanga hata kama ikigundulika kuwa mtu wa mwisho kabisa kuongea na Mrs. Loloman atakuwa ni wa kike, hii itakuwa imewapa faida kwa upande wao, kwani mtu ambaye atakuwa amepewa laini pia atakuwa ni mwanamke. Endapo uchunguzi ukifanyika, kuna sababu zitawekwa bayana kabisa ambazo huenda zikategemea katika masuala ya mapenzi na ndoa. Kwa hiyo tunaanza na yupi kati ya hawa wawili? Aliuliza Khan. Tuanze na Loloman leo jioni. Tumuite kando kabisa ya mji kama Misungwi au eneo jingine lolote lile. Baada ya hapo tutafuatia na huyu mtoto. Nadhani Misungwi ndio eneo sahihi kabisa. Watu wengi wanaenda kule kufanya mauaji. Well, basi jioni kwenye saa 11 hivi utampigia simu, utamwambia kwamba dili lipo sawa. Wanaweza kuja maeneo hayo, alafu baada ya hapo kitakachofuata ni kifo tu. Watalikubaliana na Suzy akawa ameondoka katika ofisi ya Dr. Khan huku akiwa na tabasamu kwa kuamini kwamba mzigo ambao ungeweza kumsumbua muda wote anaenda kuutoa. GE alikuwa ameshaamka, alisimama kando kando ya barabara huku watu mbalimbali walikuwa wakipita bila hata kumsemesha, naye kwa kuwa alikuwa hana uwezo wa kuweza kuzungumza, basi aliwaacha watu wale waendelee na safari zao. Mwili wake ulikuwa umechoka mno kutokana na kupigwa teke usiku wa jana. Alianza kupiga hatua hadi barabarani, aliangalia kulia na kushoto, mwisho aliamua kuongoza barabara ambayo ilielekea kule Malembe. Mbele yake hakukuwa na msaada ambao ulijitokeza, naye hakutaka hata kukata tamaa. Alichokuwa na kihitaji ilikuwa ni kukanyaga katika jalala ambalo huwa wanaokota chakula ili apate kula chochote kitu. Hatua katika ardhi iliweza kufika hadi katika geti la kuingia chuo cha sauti. Alikutana na wanafunzi ambao walikuwa wamevaa vile nafsi zao zilivyokuwa zimependa na sio matakwa ya chuo, ingawa kuna baadhi walikuwa wamevaa kiheshima kidogo. Moyo wake ulimuuma, alitamani na yeye angekuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasoma hadi kufikia chuo. Alihisi kuanza kulia na mwisho alifuta machozi na kuendelea na safari yake. Mbele yake alisimama mwanamke ambaye alimgonga kwa bahati mbaya wakati akiwa anageuza. We, mbona upo upo tu? Huna hata umakini wote, sijui unatembeaje wewe. Ha! Ile mwanamke ambaye alionekana kuwa na haraka ya kutaka kuwahi vipindi alisema huku akiwa anamsukuma G ambaye alidondoka chini. GE hakuwa na kosa lolote lile, ni usista du tu wa yule mwanamke ndo ambao ulimfanya hadi agongane naye, kwani alikuwa yuko busy akichezea simu yake huku masikioni akiwa ameweka earphones ambazo zilifanya asisikie jambo lolote lile nje ya mziki ambao alikuwa anausikiliza kutoka katika zile earphones. Baada ya kuona kwamba amesukumwa na kuanguka chini, GE hakujibu lolote, alimtazama mwanamke yule ambaye alipiga hatua kuelekea chuoni. Watu waliokuwa pembeni waliona tukio lile. Wapo ambao waliumizwa na wengine dunia ilikuwa imewapa ubizi wa kuweza kufanya mambo yao. Wewe dem, hebu simama hapo, alisema mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa na hasira hivi. Yule mwanamke licha ya kusikia sauti ile aliamua kujikausha tu, kisha huyo alizama ndani ya geti la chuo. Yaani videmu vingine ese bwana, bila msaada wa bumu wasingefika hata hapa, alafu wanajifanyaga kwamba wanadharau sana. Ndio maana naogopa kuzaa hivyo hivyo. Sasa kilichomfanya hapo amsukume dogo ni nini hapa? Mwanamume mmoja makamo hivi ambaye alikuwa ameshika daftari mkononi alisema, acha tu. Yaani hizi manzi ese kama ile pale ile. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni hohe hai kabisa, alafu linamsukuma tu mtoto wa mtu hapa ambaye hana hata kosa lolote lile. Kama kosa ni lake asiyejua matumizi ya simu. Ulisikia wapi barabarani tu unaruhusiwa kuchati bwana? Alisema mwenzake ambaye alikuwa ameongozana naye. Ndio maana na wafuck tu boya kama hawa aise. Yaani ameshindwa kabisa kuweka utu kweli. Mbuzi nyingine hizi. Pale najiona kwamba ana thamani kisa tu eti perfume na wigi ambalo ukimtoa pale ananuka kama papa na kichwani kipilipili kabisa, pumbavu. Mwanaume wa kwanza aliyekuwa amevurugwa na Koziwek alisema. Hata hivyo kitendo ambacho kilifanywa na yule mwanamke kilimuumiza ndani ya moyo wake. Sikia Frank, si una buku tano hapa ese, hebu tumpe tu tena udogo acheze zake hapo bwana, alisema na kutoa shilingi 10,000 katika mfuko wake. Rafiki yake naye alitoa shilingi 5,000 kisha alimpa. Moyo wa huruma ulitoa katika miguu ya GE ambaye alisogea nyuma kidogo baada ya kumuona mwanaume mbele yake. Janjalo, usistuke ese, hebu shika hapa, cheza nayo itakufaa, Alisema yule kijana bila hata kusubiri shukrani akaondoka mahala pale. Jia kuamini macho yake kama ni yeye ndo ambaye alikuwa ameshika shilingi 10,000 kwa mara ya kwanza kabisa. Mikono yake ilitetemeka, alimtazama yule mwanafunzi lakini alikuwa tayari ameshaingia geti la chuo. Sukumo yake na yule mwanamke ilimpa zawadi ya furaha katika moyo wake. Asante Mungu. Ngoja nianze kuwatafuta Lulu na Grace. Alijisemea katika moyo wake akitamani kutamka maneno yale asiweze. Alianza kupiga hatua na kuondoka katika eneo lile huku machozi ya furaha yakiwa yanaendelea kumdondoka taratibu. Upendo alikuwa ndani akiogesha vichanga huku akiwa anaangalia kwa jicho la huzuni yenye maswali ndani yake. Alitamani kufahamu ukweli zaidi lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu mtu ambaye angeweza kumpa ukweli alikuwa anauhitaji kwa wakati ule hakuwepo. Lundo la maswali lilikuwa lipo katika kichwa chake, hasa akitafakari tukio ambalo lilikuwa limetokea usiku wa jana. Alihisi kuishiwa nguvu. Sio hata naanzia wapi ese kufuatilia ile gari. Alijiuliza huku akiwa amemweka sawa mtoto, na ghafla simu yake ambayo ilikuwa ipo kitandani iliita. Ilikuwa ni simu ya hadhi ya chini mno, vijana mjini wanaita goroka. Simu isiyokuwa na kifuniko nyuma ya betri, huku kioo kikiwa kimejaa wino, hata namba pamoja na jina vilikuwa vionekani. Pindi alipokuwa amepigiwa, basi alifahamu mtu kutokana na sauti yake. Alipokea ile simu na kuweka sikioni. Upendo, uko wapi aisee, na habari mpya? Ilikuwa ni sauti ya Karen, rafiki yake wa muda wote ambaye alikuwa anafahamu mambo yake mengi sana. Nani, Karen au? Aliuliza Upendo ili kujiridhisha. Ndio, sema upo wapi? Kwangu kuna nini kwani? Hapana, nakuja hapo, usiondoke, si bado upo? Ya, ndio nipo. Alijibu Upendo huku moyoni akiwa na wasiwasi kuhusu watoto. Endapo Karen angeweza kufika mahala pale, basi angeweza kutaka kufahamu kuhusu watoto wale. Alitamani kwenda kuwaficha lakini alijipa ujasiri. Zilipita dakika 30, Karen alikuwa yuko mahala pale huku akiwa na tabasamu katika uso wake. Tabasamu lile Upendo alihisi huenda kulikuwa na kitu aliamua kumuuliza. Kulikuwa ni mbona tabasamu muda wote? Ah, nimeona upo na watoto wadogo zaidi, umewatoa wapi? Aliuliza Karen huku akiwa anakaa kitandani. Ah, sidhani kama hicho ndicho ambacho kilikuwa kimekupa tabasamu by then. Ongea ulichokuwa umeleta, usinipe hamu bwana. Upendo alisema huku akiwa anataka kumrudisha Karen katika sababu ya ujio wake mahala pale. Mama misimamo haya, sawa, ngoja basi niseme tu. Jana nilikutana na Noeli bwana. Anasema bado nakupenda. Alisema Karen huku akiwa anachezea simu yake. Kimya kilipita kwa sekunde kadhaa, hakuna ambaye alikuwa anazungumza kati yao. Kila mmoja alikuwa anamwangalia mwenzake kwa umakini, hasa Upendo hakuondoa macho katika uso wa Karen. Karen, usinifanye nianze kufukua makaburi ya mambo yako na huyo mtu. Kukufanya uwe rafiki sio sababu ya kuanza kuniliza, sawa? Enough, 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 inatosha sasa. Si ndio hapo ulisema kwamba sijui kwamba napendwa na Noeli, kumbe unatambua kabisa kwamba alikuwa na mtu. Please change mada, sitaki kabisa kusikia kuhusu Noeli. Nimesha move on. Ameniharibia maisha yangu, lakini sio mimi. Mimi sitarajia kabisa kwamba naweza kupambana bila hata uwepo wake. Alisema Upendo huku machozi yakiwa yanamdondoka. Upendo, hivi nadhani Chris anaweza kuwa salama na hao vichanga wengine ambao umeongeza? Unadhani kwamba unaweza kuamudu kweli? Whatever I do ni mimi. Na nimependa kwa hivyo. Kama nimetengwa na my parents sembuse, familia yangu hainitambui, naishi hapa chini, naamka hapa, wao wanaishi pazuri kabisa. Masomo yangu huko hayaeleweki kabisa, nina sapu kila sehemu. Unahisi kwamba nitatoa vipi endapo kama ukiweza kuniongezea matatizo na stress kama hizo? Nadhani mniache tu kwanza nipumue. Kama naishi maisha ya tabu, it's up to me. It's me and I will remain to be me na sio ninyi. Upendo alisimama katika kauli yake, hakutaka hata kuonesha kubabaika kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza Karen. Then kabla sijasahau, na kuomba chochote ulichokiona hapa kibakie hapa hapa katika masikio yako na macho yako, sio mdomo tena. Usiongee na Noeli kuhusu mimi, na hata kama akikuita basi mkatalie. Na ukikubali, please forget about Upendo Joshua. Sahau kabisa, sihitaji kuongezewa stress. Mungu amenifunza mwanaume mwenye mapenzi ya dhati ni yupi, and not him, sio Noeli. Yule alitaka kuniharibia future yangu tu na amefanikiwa. Aliweka kituo Upendo kisha akamsogelea Chris ambaye alikuwa ameanza kulia na kumpa titi apate kunyonya. Karen alibaki ameduaa, nguvu zikamwisha, kielele chake cha kutaka kuzungumza na Upendo kuhusu Noeli kilimponza. Alimtazama Upendo ambaye kimuonekano hakuwa Upendo yule ambaye alikuwa amemzoea miaka yote. Alikuwa amezofika mwili wake, amekonda, Hakika uzazi uliweza kumnyosha na alikubali kunyosheka. Upendona ulivyopungua rafiki yangu. Hiyo nguo sijui hata umefua lini. Whatever case. Sina maisha magumu ya kusema kwamba eti nitashindwa kuhudumia watoto wangu. Na hii hali si permanent. What I know ni kwamba everything is temporary. Kama anakufa mtu sembuse kuisha kwa matatizo, please niache. Kwa hiyo nikuache? Aliuliza Karen. Yeah, leave me alone. Mbona kwenye mimba nilipambana mwenyewe? Au umesahau matusi ya Noel? Alijibu Upendo kwa hasira sana. But he will still remain as his dad. Bwana we, usinipande kichwani sawa? Kama tabakia kuwa his dad si babake or what, labda sio mimi. Nitaipandikiza chuki ndani ya moyo wa huyu Krisi. Akifikisha miaka 2 tu nitamsimulia ubaya wote wa Noeli, na hapa akija kumpenda labda mimi sio mamake mzazi. Noeli sio mtu Karen. Sio kabisa. Ameniumiza, sihitaji kumpa mwanangu baba kama yule. No, nasema no, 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 no. Hata kama ukiniamsha usiku sihitaji, jibu litakuwa ni no. Msimamo wa Upendo mwana ulikuwa ni dhati kabisa kwake. Hakutaka hata kusikia sauti ya Noeli, hata unyewe wake kukanyaga katika maeneo yale. Ah, unakumbuka before ya mimba nilikuwa naishi wapi? Unakumbuka nilikuwa nakula milo gani kwa siku? Haya maisha baada ya mimba, unakumbuka ni wapi? Unakumbuka nilikuwa napitia shida kiasi gani? Please Karen, respect my decision, sio chizi mimi. Hapa nina akili zangu timamu and I know what nafanya, so please usinitoe kwenye mudi. I have a lot of things I want to do, sio kuweza kumjadili Noeli hapa. Alisema Upendo. Karen hakuona sababu ya kuendelea kubishana na rafiki yake, badala yake aliamua kuaga. Kisha huyo aliondoka katika eneo lile huku aibu ikiwa iko nyuma yake ikimzomea kwa kushushuliwa bwana. Basi jioni ilikuwa imeingia huku wingu zito la mvua likiwa limetanda katika eneo kubwa la jiji la miamba. Katika barabara kuu itokayo Mwanza kuelekea Shinyanga kwa pembeni lilisimama gari la Mr. Lolman. Ndani ya gari wakaonekanika watu wawili ambao walikuwa kama wanajibizana hivi. Kwa wengine ni Mr. Lolman na mke wake. Wapo wapi hao watu hadi muda huu hapa, mbona hata hawaonekani? Ilikuwa ni sauti ya Mr. Lolman ambaye alikuwa ni dereva. Wanakuja, let me call them. Aliongea Mrs. Lolman na kutoa simu kisha alipiga. Simu iliita kwa mara ya kwanza lakini haikupokelewa. Aliamua kupiga tena kwa mara ya pili, safari iliita na kupokelewa. Kani, upo wapi? Aliuliza Mrs. Lolman. Ah, sorry bwana, tunakuja, ni sisi ambao mnatuona hapo kwa nyuma. Sauti ya Suzy kasikia katika simu na kukata. Wamesema uko wapi? Aliuliza Lolman. Ni hao hapo Mrs. Lolman alitaka kuzungumza lakini kabla hajamalizia risasi iliyolengwa vyema kutoka katika usawa wa gari yao mita 5 ilitua katika kichwa chake. Damu nyingi zilimtoka, jambo ambalo lilifanya utamu wa dunia uishie katika gari. Mr. Lolman alijiweka sawa lakini alishachelewa kwani risasi 4 ambazo zilikuwa zimerushwa vyema kabisa zikatua katika shingo yake na kuondoka na uhai wake. Lilikuwa ni tukio la haraka ambalo halikushuhudiwa na watu wengine zaidi ya wauaji tu ambao waliwasha gari kisha waliondoka katika eneo lile. Mauaji yale ilikuwa ni sehemu ya kukamilisha mpango ambao walikuwa wameshaupanga wa kumpoteza Mr. Lolman ili wasiendelee kudaiwa. Baada ya hapo kesi irudi kwa Upendo. Masaa mawili yalitosha kwa watu wale kuweza kufika katika eneo ambalo Suzy alikuwa anaishi. Waliingia ndani na kumkuta Grace akiwa amejinamia. Wembwa, wembwa, alisema Kani kwa jazba kidogo hivi huku akiwa anawasha taa kupitia switch ambayo ilikuwa ipo ukutani. Baada ya taa kuwaka, mwanga ulitawala ndani. Nakupa chaguo moja la kusema ukweli. Watoto wako wapi? Aliuliza Kani. Niseme mara ngapi? Kama mnahisi kwamba naongopea, hebu niueni. Nimeshachoka kabisa na manyanyaso mimi. Alisema Grace huku machozi yakimtoka. Suzy, naomba mkasi nifanye kazi yangu. Pia lete zile sindano. Kani alizungumza huku akimshika kichwa Grace. Unashindwa kusema ukweli, upo radhi kabisa tukue. Sawa. Kwani sisi tuna shida basi? Unadhani hata kuua ni kazi yetu sisi? Sawa, Mungu atalipa tu. Grace alisema huku akiwa anamtazama Kani ambaye alichukua mkasi kwa mara nyingine. Maumivu ya kutolewa vidole yalifuatia katika mwili wa Grace. Vidole vya mkono wa kushoto vilidondoka chini. Kisha spiriti pamoja na chumvi viliwekwa pamoja katika mikono yake.
Au umekuwa sugu na unauli kabisa siku hizi, Suzi alisema huku akiwa anamsogelea Grace. Kwa nini nilie ili hadi mimi ni mkosefu? Grace aliuliza kwa dhihaka huku maumivu na machozi vikitembea katika mishipa yake ya damu. Okay, kanisikia na masikio toboa toboa kata na ulimi pia. Hapo hata kuwa na uwezo wa kuweza kuandika, kusikia wala kuzungumza, yani kata kata kabisa, Suzi alisema. Suzi alikuwa ni katili nyie. Kupitia udaktari uliomkomaza kiasi kwamba kutoa amri yoyote ya kikatili kwenda kwa binadamu mwenzake kwake ilikuwa ni jambo la kawaida. Hakuogopa kuchukua maamuzi. Baada ya amri kutolewa, Kani alimshika Grace mdomo wake na kutanua kinywa, kisha ulimi ulitoka nje. Kilichofuatia kilikuwa ni kutolewa kwa ulimi ambao ulikatwa kwa mkasi kisha ulidondoka chini. Kitendo hichi hata Kani alipeleka macho yake pembeni, alihisi maumivu katika moyo wake, hata alidondosha mkasi chini huku akiwa anatetemeka. Mbona umeweka chini kulikoni? Aliuliza Suzi. Hakuna bwana, nimeona kazi nimeshamaliza. Kani alisema huku akiwa anaficha maumivu aliyokuwa nayo kwa wakati ule. Alitamani kuacha kuendelea mateso lakini hakuwa na jinsi. Kwa kuwa alikuwa wawili basi alifanya kukomaa, lakini kitendo kile kilimuumiza ndani ya mtima wake. Macho ya Grace alishuhudia viungo vyake vikiwa katika sakafu, huku sindano ambayo haikuwa na dawa ndani ilizama katika sikio lake la kushoto kisha la kulia likafuatia. Damu zilimtoka Grace, zilimtoka hadi alihisi kuishiwa nguvu. Si mazungumzo la vitendo ambavyo viliendelea mahala pale alikuwa amepata kuvizingatia. Kila alichokuwa anajaribu ilikuwa ni kupambana na maumivu makali sana. Dakika tatu mbele macho yake yalipoteza nuru kwa muda baada ya kuzibwa na kitambaa cheusi usoni, kisha alikuja Suzi. Alimbadilisha nguo na kumvisha suruali kisha akaweka simu katika suruali ile. Baada ya hapo alimpakiza na kumpeleka Swea ambako Upendo huwaga anaishi. Walifika hadi Swea, sehemu ambayo walikuwa wamesimama usiku wa jana, ndipo walisimama usiku wa siku ile. Kisha walimshusha Grace ambaye alikuwa hana uwezo wa kuweza kumsikia wala hata kuongea. Kwa waliona kwamba walikuwa wamekamilisha mpango wao, waliamua kuondoka katika eneo lile huku wakimvua kitambaa Grace ambaye aliona nyumba ya Upendo na kuamua kuikimbilia. Sasa kama yule mwanamke alitudanganya na walipanga njama, basi akae akijua kwamba kesi ya mauaji itakuwa mbele yake. Hatuamini na kwambia, alisema Suzi. Vipi lakini ikisoma jina lako? Aliuliza Kani. Haitakuja kutokea. Lazima litakuwa jina la wakala tu. Kwa bahati nzuri alikuwa ni wa kiume. Alinikuta nyumbani nikamwambia kwamba sina kitambulisho, akasajili kwa kitambulisho chake mwenyewe. Well, let's go now. Yalipita majuma mawili yenye sawa na siku 14 ambazo ziliunda nusu ya mwezi. Taarifa ya kifo cha Mr. Lolman na mke wake ikaenea jiji zima la Mwanza. Kwa kuwa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa na maarufu, basi umaarufu wake ulifanya kila aliyesikia kifo chake apatwe na pigo la moyo lililokuwa limejaa simanzi ndani ya mtima wake. Hakuna ambaye aliamini kama ni kweli Lolman alikuwa amefariki tena kwa kupigwa risasi. Watu wengi walihisi huenda kulikuwa na utofauti wa kibiashara kati yake na watu wengine walioshabiana katika biashara. Kila mmoja alizungumza la kwake. Kama ilivyokuwa kwa watu maarufu wakifa, lazima tu uchunguzi wa kina ufanyike. Ilikuwa ni tofauti na maskini ambapo wakifa basi watazikwa mapema sana. Kikosi maalum kiliundwa kufuatilia kesi ile ya mauaji, huku Dona Tema akiwa ni kama kiongozi katika kikosi kile ambacho kilitakiwa kutoa ripoti ya kifo siku mbili mbele. Ilikuwa ni kazi ngumu kwa Dona kutokana na ukubwa wa tukio, lakini pia namna ambavyo mauaji yalikuwa yamefanyika. Vitu viwili vilizidi kumuumiza kichwa chake. Kimoja kilikuwa ni kwa nini mauaji yalikuwa yamefanyika nje ya mji, ambako huko hakutambua ilikuwaje hadi yakawa yametokea kando kabisa ya jiji la Mwanza. Jambo la pili ilikuwa ni nani ambaye amehusika katika mauaji yale, akizingatia Lolman hakuwa mtu wa viwanja wala wanawake. Mambo yote mawili yalimuumiza kichwa licha ya uhodari wake kazini. Dona Tema alikuwa ni askari mzoefu katika mambo ya upelelezi. Kesi nyingi ambazo alipewa basi aliweza kufanikiwa kuzishinda, hasa kwa kufuatilia viongozi mbalimbali ambao walikuwa wanatumia madaraka vibaya. Mafunzo aliyokuwa ameyapata kutoka Uingereza yalimsaidia katika kuhakikisha kwamba kesi zote alizopewa anakamilisha kabla ya wakati. Maisha yake yalikuwa katika upelelezi tangu akiwa mdogo.
Baada ya kifo cha familia yake ambapo baba alikuwa ni mwanasiasa na mama alikuwa ni mjasiriamali, kilimfanya apende kuwa mpelelezi, kwani wakati vifo vya wazazi wake vinatokea alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Kifo cha familia yake kilizua utata mno, kwani hakikuwa cha kawaida, jambo ambalo lilifanya polisi waweze kuingia katika upelelezi, lakini hawakufanikiwa kupata kile ambacho walichokuwa nakipeleleza kuhusu kifo cha familia yake. Tena walisema ni vifo vya kawaida, lakini yeye alitumia uhodari wake hata kama alikuwa ni mtoto. Alibaini kwamba baba yake aliuawa kwa uchu wa madaraka ambao alikuwa nao mpinzani wake. Kitendo hichi kilipendezwa na kila askari, ambapo uongozi wa juu wa jeshi la polisi uliamua kumsomesha Donna Tema ili baadaye awe ni miongoni mwa askari bora ambao watailinda taifa. Leo hii alikuwa amepewa kesi ngumu ambayo ilikuwa iko mbele yake. Akiwa ofisini kwake amejinamia, ghafla mlango uligonga. Nani? Aliuliza kwa kung'aka kidogo. Fani hapa. Sauti ya kike ilisikika kutoka nje ikijitambulisha. Okay, ingia, alisema Donna huku akiwa amejiweka sawa. Ulikuwa ni mchana ambao ulikuwa umechangamka hivi, kijoto kidogo kikawa kimeendelea kufukuzwa na kiyoyozi ambacho kilikuwa kinatema ubaridi katika ofisi ile. Ofisi ilikuwa ndogo kiasi, ukutani ambako kama ukikaa mlangoni unaona kulikuwa kama kuna picha kubwa ya baba wa taifa hivi pamoja na picha nyingine ya rais ambaye alikuwa madarakani. Kompyuta kubwa ilikuwa iko mezani ikiendelea tu kuonesha baadhi ya taarifa muhimu ambazo kabla ya Donna kuinama alikuwa akisoma. Nimetoka makao makuu ya TCRA, Fani alisema huku akiwa anaweka bahasha pale mezani. Yes, wanasemaje? Donna aliuliza huku akiwa anamtazama kwa sekunde kidogo hivi, kisha akawa amechukua bahasha na kutaka kuifungua. Wanasema vyema, tunawasiliana na watu wa mtandao, wao ndio ambao watajua nani wa mwisho kuwasiliana na marehemu, alisema Fani huku akiwa katika kiti. Fani alikuwa ni askari wa kike ambaye alikuwa amependwa sana na Donna katika ufanyaji wa kazi. Kila alipokuwa ameingia katika upelelezi, basi alihakikisha kwamba anamshirikisha Fani ili waweze kushirikiana. Naye hakuwa kijana wa hovyo kama ilivyokuwa kwa vijana wengine wa umri wake. Umri wake wa miaka 25 ulimtosha kabisa kuwa imara katika kazi. Alifanya kazi yake kwa umaridadi na kuwa hodari mno. Kila tuzo zilipokuwa zimetoka za uchapakazi hasa kwa upande wa kike, basi zilidondokea kwake. Licha ya kupishana na Donna kwa miaka 10, lakini alifanya kwa kujiamini kana kwamba walikuwa katika umri sawa. Watu wa mitandao, okay. Namba yake hapa, hakuna shida, alisema Donna, kisha akarudisha umakini katika uso wa Fani. Ilionekana kwamba ni zoezi gumu, lakini ni rahisi sana kama tukiamua kulifanya kwa usiri zaidi, Donna Tema alisema. Hata mimi nitaka kusema hivyo hivyo, lakini nimefuatilia jana, nimeona kabisa kazini kwake kuna mtu alikuwa anaitwa John. Yeye anasema aliweka kituo kidogo Fani, kisha kama ametoa simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alitazama kwa sekunde kadhaa baada ya kugundua kwamba aliyekuwa anapiga ilikuwa ni namba ngeni. Aliamua kuendelea kuongea huku akiwa ametoa sauti ya simu ili isiendelee kupiga kelele. Anasema kwamba kulikuwa na mpango wa kuweza kutaka kununua mtoto kwa Dr. Khan. Si unamkumbuka dokta? Aliuliza Fani. Hii ilikuwa ni taarifa mpya kwa Donna ambaye alihisi huenda kulikuwa na mipango mingine ya siri ambayo walikuwa wanapaswa kuifuatilia ambayo ilikuwa inaendelea katika hospitali. Khan jina sio geni sana, lakini kukumbuka ni wapi tulikuwa tumekutana hapo ndio inaweza kunisanga. Anyways, baada hapo ikawaje? Basi ndio hivyo. Huenda kuna hatari nayo itakuwa imehusika katika mauaji, kwani mtoto hadi Lordman anafariki hakuwa amepatiwa, na mara nyingi Lordman alikuwa anamsisitiza Kani kuhusu mtoto. Tunahitaji kutuma watu upande wa Kani, sijui kwamba tunafanyaje hapa. Itisha kikao kwa wote tutakao kuwa tumehusika katika upelelezi ndio tujadili. Sidhani kama vichwa vyetu viwili hivi vinaweza kujadili jambo kama hili, alisema Fani huku akiwa anamtazama Donna ambaye hakuonesha kupinga kauli yake. Walikubaliana muda wa kikao na Donna aliondoka kuelekea makao ya simu ili kuweza kujua nani alifanya mawasiliano na Lordman kwa mara ya mwisho. Jioni ilikuwa imetia nanga, jua lilikuwa limeanza kuzama taratibu, huku walioko majumbani wakiwa wanajiandaa kuwasha taa. Kila mwenye pilika pilika kwa nyakati za mchana alihakikisha kwamba anajirudisha nyumbani, na wale ambao walikuwa na pilika pilika nyakati za usiku pia nao walijiandaa kuingia kazini ili kutafuta riziki. Salome pamoja na mume wake walikuwa wanaelekea Kisesa katika hoteli ya Taiwan ili kuweza kupata chakula cha jioni.
Wao wakiwa mbele, nyuma kulikuwa kuna Jona ambaye ni mtoto wao. Soga na mastoli hapa na pale zilikuwa hazikauki midomoni mwao, huku Joel akiwa ndio dereva. Kwa hakika anawafikisha salama wapendwa wake. Baby, nilikuwa na hofia tutagundulika, maana ile siku askari walisambaa kila sehemu ya. Alisema Salome huku akiwa anamtazama mume wake ambaye alianza kuuacha mji wa Igoma. Hata mimi pia senlisi hivyo, lakini Mungu alitulinda sana. Kwa kweli. Alafu kama umefuatilia vizuri siku hizi ni mafuraha tu yanatuzidia jamani. Mwe, alisema Salome. Yes. Tuna furaha sana. Jona, mbona upo kimya, unafanya nini? Joel aliuliza bila hata kumtazama mtu ambaye alikuwa anamuuliza. Kauli yake haikufanya Jona azungumze ndio kwanza. Mungurumo wa gari ukaendelea kusikika. Haikuwa kawaida ya Jona anaposemesha na babake ashindwe kabisa kuzungumza, lakini siku ile ilikuwa tofauti kidogo. Kukaa kwake kimya kulimpa mashaka Joel ambaye aliamua kugeuka ili kuweza kumtazama mwanae. Macho yake hayakuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Kwenye siti ambayo alikuwa amekaa Jona kulikuwa na mwili wa Jona, lakini kichwa kilikuwa cha Lulu ambaye alikuwa anatoka damu mdomoni na machoni. Jesus Christ! Alihamaki Joel huku akifunga breki na kusababisha ajali, kwani madereva wa magari yaliyokuwa yanatoka kwa nyuma hawakufahamu kama Joel alikuwa anafunga breki ghafla kiasi kile. Wewe mshikaji vipi? Mbona kama msee hivi wewe? Aling'aka mmoja wa madereva ambaye alikuwa ameshuka akiwa na jazba sana. Ah, sorry. Nisamehe tu SS, sikudhamiria, nahisi kwamba breki imejishika tu yenyewe. Alisema Joel huku naye akishuka ili angalie gari yake kama ilikuwa imekaa sawa. Ilikuwa ni kama ruweruwe yenye ukweli ndani yake. Licha ya kumuona Lulu mahala pale, lakini watu wengine hawakumuona. Hata Salome hakuwa na uwezo wa kumuona Lulu, jambo ambalo lilikuwa linamshangaza zaidi Joel ambaye alibaki akihema tu. Zilipita dakika 10 za mgogoro wake na watu wa nyuma waliongea na kuisha, kila mmoja kaondoka mahala pale, lakini bado kichwa chake kilishindwa kuamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Baby, kwani unashindwa kuwa makini? Unajua kabisa barabarani isitoshe kwamba tumeongozana na mtoto, alisema Salome huku akiwa anaweka sura ya kuchukia hivi. Nisamehe baby, ni kweli natakiwa kuwa makini, lakini Joel alitaka kuongea lakini alisita kidogo. Alihisi kwamba kama angeweza kumzidishia wasiwasi mke wake kama angesema ukweli juu ya kile alichokiona. Lakini nini, usiniambie kwamba eti unawazia malaya zako tu huko nje, si ndio? Alisema Salome kwa kubweta hivi. Tumefika huko tena. Anyways, tumeshaingia Taiwan, acha tukale then turudi, hakuna haja ya kuanza kurumbana tu kama ajali Mungu ametuepusha nayo, alisema Joel huku akiwa anakata kona na kuiacha barabara ambayo ilikuwa inaelekea Kisesa, naye akawa ameingia katika kiupenyo kidogo hivi ambacho kingemfikisha katika hoteli. Upande wa Upendo alikuwa amekaa katika kistuli kidogo hivi ambacho kilikuwa kipo karibu na jiko, huku akiwa anapika mboga na kupitia jiko la kuni ambalo lilikuwa liko ndani ya kile kibanda. Maisha ya dhiki alianza kuzoea huku akiwa na mizigo minne ambayo ilikuwa iko mbele yake. Watoto wakiwa watatu na mkubwa mmoja, lakini kutokana na hali ya Grace hivi sasa naye alikuwa ni kama mtoto hivi. Kutokana na njaa kuzidi, ilibidi simu ambayo Grace alikuwa nayo wiki mbili nyuma auze, na ndio ilimpa ugali wa siku mbili tatu. Kwa kuwa ilikuwa ni mpya, naye hakuona sababu ya kuendelea kukaa nayo, aliuza huku laini akiweka pembeni. Akiwa anapika aliikumbuka ile laini. Huenda mkawa na hela mle ndani, alisema bila hata kujua kuwa ndo anakaribisha matatizo ambayo hakuwahi kabisa kuyaona katika maisha yake. Alionja mboga kama imekolea chumvi, kisha aliondoka hadi kwenye kitanda na kuchukua simu yake. Alisogea kwenye kimeza kidogo ambacho huweka kibatali, kisha alitoa laini chini ya kibatali ile. Kipande kidogo cha laini kiliingia katika simu yake, kisha aliwasha simu na kuweka pembeni. Alirudi tena jikoni na kuendelea mambo yake. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, msikilizaji. Giza lilikuwa mbele ya Upendo ambaye hakufahamu kama kutoiweka simu katika laini ndio ulikuwa usalama wa maisha yake, kwani mawasiliano yalikuwa hayapatikani. Lakini alipoweka tu ilirahisisha hata mitambo kuweza kutambua kwamba tayari laini ilikuwa iko hewani na inatumika. Grace alikuwa anaangalia watoto ambao walikuwa hapo kwenye vitanda vidogo ambavyo Upendo aliamua kununua baada ya kuuza ile simu. Aliangalia mmoja baada ya mwingine akatamani kwamba azungumze nao, lakini uwezo wa kuongea alikosa kabisa. Macho yake yalikuwa yanaweka machozi ambayo yalimdondoka tu na kufika katika uso wa Chris ambaye alikuwa alianza kulia. Mungu wangu, analia.
Alijisemea Grace katika moyo wake. Alijaribu kumshika yule mtoto kwa mikono yake, lakini alijikuta akiwa anatonesha vidonda ambavyo vilikuwa vimeanza kukauka. Chris, ngoja nimalize kupika, mbona wenzako wametulia bwana? Ilikuwa ni sauti ya upendo ambayo alikuwa anamtaka mwanae atulie alau hata dakika mbili ili apate kupika. Sauti yake ilipenya katika masikio ya Chris ambaye alinyamaza huku akiwa ananyonya vidole vyake, ishara kwamba alikuwa na njaa. Mapacha nao hawakuacha kucheza licha ya tabu ambazo zilikuwepo katika malezi yao, lakini Mungu alikuwa amewapa uelewa wakiwa na wiki 3 tu. Walikuwa ni kama nabii ambao walikuwa wamekiepuka kifo katika nyakati ngumu sana ambazo kwa hali ya kawaida isingewezekana kuweza kuepuka katika nyakati zile. Nje ya jengo la mtandao ilisimama gari ya Donna Tema, kisha alishuka akiwa na haraka hivi kwa kuamini kuwa alikuwa amechelewa. Haikuwa kawaida ya ofisi zile kufika hadi usiku hazijafungwa, lakini siku hii ilikuwa ni tofauti. Ni kama Donna ndo ambaye alikuwa anasubiriwa kwa kuwa tayari alikuwa ameshatoa taarifa tangu mchana. Aliingia hadi ndani ya ofisi kisha aliomba kuonana na mkurugenzi bila hata kuchelewa. Alielezwa wapi mkurugenzi alikuwa anapatikana, naye alienda moja kwa moja. Umechelewa sana, ni saa 1 hivi naenda kwenye saa 2 hadi ofisi. Tulishafunga, sio mida yetu iko wazi, alisema mkurugenzi huku akiwa anakunja ndita kwa dakika kadhaa ili kuweza kuonesha userious wa kazi yake. Natambua hilo, ila anapaswa kuweza kusamehewa. Ni hivyo majukumu yangu ya kiofisi tu. By the way, tusichelewe sana, hebu naomba uniambie tu namba hii ya mtu wa mwisho kabisa kuwasiliana ni ya yupi? Donna alirahisisha maongezi kwa kutaja namba ambazo alikuwa anatumia mke wa Rolman. Namba ziliingizwa kwenye mfumo wa kompyuta haraka, majibu yalirudi ambapo namba ya mwisho ilitajwa. Yupo active huyo mtu? Donna aliuliza huku akiwa anataka kujua kama bado namba ambayo ilikuwa ni ya mwisho kuongea na Mrs. Rolman inaendelea kutumika mara. Ndio, ipo active, inaonyesha kwamba mnara wa Swea huko Malimbe. Ukifika chuo cha sauti utampata naisi. Mkurugenzi aliweka kituo kidogo kisha alichezea kompyuta yake na akasema, inaonyesha sio mtu wa kutumia sana hii line. Maana kwa zaidi ya wiki sasa ni leo tu ndo ambapo yupo hewani. Vyema kama unamfuatilia anza naye sasa hivi, weka GPS, hope utaweza kumpata. Aliongea akaongeza mkurugenzi. Donna Tema kuona sababu ya kuendelea kukaa mahala pale zaidi ya kuondoka ili aanze kufuatilia kile ambacho alikuwa ameambiwa. Zoezi lake kama ambavyo alikuwa amepewa amri kuweza kulikamilisha kwa siku 2, naye aliona kwamba anaenda kufanya hivyo. Matumaini kidogo yalikuwa yapo katika uso wake. Aliamini kwamba atafanikiwa kumtia katika mikono yake mtu ambaye amehusika katika kifo cha Mr. Lolman na mke wake. Alifika katika gari yake kisha aliingia ndani. Alianza kuwasha, lakini ghafla simu yake iliita. Aliyekuwa anapiga alikuwa si mwingine bali ni Fani. Mr. Donna, umefanikiwa? Ndio, naomba nikukute geti la kwanza la kuingia chuo cha sauti. Aliona ni mwanachuo au? Hapana, ila iwe ni sasa hivi tu, sawa? Alisema Donna kisha alikata simu. Hakutaka kuendelea kuongea na Fani kwani alihisi anapoteza muda ambao hakupaswa kabisa kupotezwa kwa wakati ule. Haraka aliwasha gari kisha aliondoka kwa kasi ya ajabu kidogo. Tukirudi upande wa kina Joeli, msosi ulikuwa umeisha mezani, kila mmoja alikuwa ameshiba ipasavyo, sio Salome, Joeli wala Jona ambaye alishindwa kula na kushiba chakula kile ambacho kilipikwa na wapishi hodari kutoka katika hoteli yenye hadhi ya kimataifa. Sijawahi kufurahia msosi kama huu siku ya leo baby. Asante sana kwa dinani, alisema Salome kwa akiwa anamkumbatia mume wake. Nilisha kuahidi kila siku utaona mpya tu katika maisha yako, alisema Joel huku akiwa anawataka waondoke mahala pale. As you know, tunaenda mbali, let's go. Baba tuondoke. Joel aliongea huku akiwa anamnyanyua Jona ambaye alionyesha kugoma kutokana na kupenda kuwepo katika eneo lile, lakini baadaye waliondoka wote kwa pamoja. Safari kutoka Kisesa kuelekea Butimba ilianza huko Joel akiwa ndio dereva. Pembeni yake kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda kupita maelezo, na nyuma yao kulikuwa na Jona, mtoto pekee ambaye alikuwa amebaki hapa duniani. Kwa mwendo wa nusu kasi nusu taratibu walijikuta wakiwa wanaiacha Kisesa na sasa walikuwa wanaingia Igoma ambayo ilikuwa imeanza kuchangamka hasa maeneo ya City Center. Umeona wanawake wasiokuwa na haya wanavyojiuza, alisema Joel huku akiwa anamuonesha mke wake wanawake ambao walikuwa wako pembezoni mwa barabara wakiwa wamevaa nusu utupu. Maisha magumu pale, wengine wanasomesha hadi watoto pale. Salome naye alijibu kwa kugeuka nyuma kumwangalia mtoto wao ambaye alikuwa amelala tayari. Kamanda mti mkavu kashalala muda, ila lavu Kujiuza nako aisee, nasikia kuna hela, Salome alisema kwa mara nyingine tena. Kama nasikia vyema usijaribu. Unajua kuna udangaji wa kiutofauti. Huwa ukaa barabarani hauna hela zaidi ya maradhi tu. Na hapo watu wanafanywa na bukubuku tu hapo. Sasa buku itakusaidia wapi katika maisha hivi sasa? Upi una hela huo? Salome aliuliza huku akijiweka sawa. Joeli alijiweka sawa kwa kufunga mkanda ambako alikuwa amesahau kufunga. Kisha alimtazama mke wake ambaye alikuwa na shauku ya kutaka kujua aina gani ya udangaji ambao una pesa nyingi, kisha akasema, kuna watu wanadanga na hujui kama wanadanga. Wao ni watu wa order tu, yani wanafanya delivery kama vile ambavyo wahudumu wa chakula hoteli wanavyokuwa wanafanya. Hawa wanapigiwa simu njoo maeneo fulani, naye anaenda, akirudi kuna malaki yake tu kadhaa. Ila hao wengine hawana wanachokipata kabisa. Na lika hilo ambalo nakuambia wanaopigiwa simu 90% wanachuo, na hao ambao unaona hapo wanajiuza kama wale ni hawa mtantanto ambao unakuta mtu kafukuzwa sehemu aliyopanga, hana kodi na biashara ipo mwilini kwake, lazima tutaiuza tu hiyo. Joeli alitoa ufafanuzi huku akiwa anaangalia kwa pembeni. Ila sasa wanawake jamani, basi bora hiyo ya kujiuza kwa simu kama ndio hivyo, alisema Salome. Hiyo ya simu inatakiwa uwe na umbo na mwanamke kweli yani. Mguu utimie, shape yako isiwe tu ya kubabaisha babaisha hata kama ukiwa na sura ya baba, lakini uwe na uwezo wa kuweza kuvaa nguo na shape lako likaonekana. Hapo I say, watapata wengi mbona, aliongea Joel. Maongezi yake yakaendelea, lakini ghafla Joel alihisi kama gari lao lilikuwa limeanza kuchemsha hivi, ilibidi asogeze kwa pembeni. Gari imechemsha, sijui shida nini yani, alisema huku akiwa anashuka na kwenda kufungua buti la mbele. Alijaribu kuchezea chezea baadhi ya vitu, alihisi kwamba ni kweli kulikuwa na hitilafu. Baby, angalia kuna boksi hapo ambalo linakaa vifaa vya kufungulia, embu naona gari imechemka sasa, alisema Joel. Salome akaangalia, hakuona. Halipo baby. Labda kama ungeangalia kwa nyuma ya buti huko. Sawa, alisema Joel huko akielekea katika buti. Alifungua, lakini hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona kwa mara nyingine. Mfuko wa kiroba ulikuwa mbele yake. Kilikuwa ni kiroba ambacho walitunza viungo vya mwili wa Lulu. Safari hii uvumilivu ulimshinda, ilibidi amuite mke wake. Baby, njoo, njoo baby. Aliita mara mbili huku moyo wake ukiwa unaendelea kumdunda. Alitazama watu wengine ambao kila dakika walikuwa wanazidi kupungua. Hofu ilitanda katika mwili wake na kijasho chembamba kilianza kumtoka. Hakujua kwamba anafanyaje. Kuna nini baby? Aliuliza Salome huku akiwa anamsogelea mume wake. Umeona hicho kiroba? Alisema Joel huku akiwa anatoa simu yake na kuwasha tochi, kisha akamulika kiroba kile. Mungu wangu, hichi si ndio ambacho tulikuwa tumeweka viungo au? Ndio. Halafu sijui kwa nini kipo hapa. Hebu tukatupe sijui. Salome alijikuta akiwa anaongea kubabaika sana. Sikia, tupande kwenye gari hata kama limegoma kuwaka, alisema Joel. Alafu twende tu. Joel alisimamisha msimamo wake. Mungu si Athumani, licha ya gari kugoma mwanzo, lakini safari likakubali kuondoka mahala pale kana kwamba halikuwa na shida hivi. Hii iliendelea kuwajengea hofu wapenzi wale ambao waliamua kama wakifika nyumbani basi viungo vile lazima wavizike na sio kuvitupa tena. Sawa, nisamehe, ila nakuomba ukishamaliza kuniwa tafuta Biblia, soma Kutoka 20:1 hadi 17. Ilikuwa ni sauti ya Lulu ambayo ilikuwa inajirudia katika kichwa cha Joeli, ambaye alihisi kama kuchanganyikiwa hivi. Kutoka 20:1 hadi 17 ina nini? Nikifika nitasoma, alisema kwa sauti kidogo. Turudi upande wa Dona Tema. Usiku wa saa 2:30 ulitosha kwa bwana huyo Dona Tema pamoja na Fani kuweza kufika katika eneo ambalo GPS ilikuwa inaonyesha ni wapi simu ilikuwepo. Simu inaonyesha iko mita 1 kutoka hapa tulipo. Ilikuwa ni sauti ya Dona ambaye alikuwa amesimama nje kidogo ya kibanda cha Upendo. Nyuma yake alikuwepo Fani ambaye alikuwa ameshika kiunoni kana kwamba alikuwa amechoka hivi. Hapo inaonyesha ni wapi? Fani aliuliza. Nadhani kwenye hichi kibanda hapa. Ngoja nitume message, alisema Dona huku akiwa anatazama simu yake. Upendo alikuwa ameshamaliza kupika tayari, sasa utulivu wa kushika simu ili aanze kutumia ulikuwa mbele yake. Alisogelea simu na kuanza kuchezea. Upo wapi? Tumefika, tupo kwa nje. Ilikuwa ni message ambayo ilikuwa imeingia muda mfupi mara baada ya kuishika. Alisoma kwa mara ya pili huku akiwa na wasiwasi. Aliweka simu pembeni na kutaka kutoka nje. Laiti kama angelijua ile message ilikuwa imetumwa na Dona, hata asingethubutu kuweza kutoka nje. Kujiamini kwake katika matatizo kulimponza, kwani baada ya kutoka alifanya Dona aamini kuwa yule ndo alikuwa mtuhumiwa mauaji moja kwa moja. Upo chini ya ulinzi, mikono juu, Alisema Dona huku akitoa bastola yake kiunoni. Nani mimi? Aliuliza Upendo ambaye alipigwa na mwanga uliokuwa umetoka katika tochi ambayo alimulikwa na Fani. Ndio, tunaongea na wewe pumbavu. Yaani unaua alafu unahisi kwamba jeshi la polisi ni watoto wadogo eti hawataweza kukamata, si ndio? Kauli ya ukakamavu ilitoka katika kinywa cha Dona Tema. Kauli ambayo ilimwaminisha Upendo kwamba watu wale walikuwa ni askari. Moja kwa moja ilitia amri. Kilichofuata ilikuwa ni kufungwa pingu kisha wakampandisha katika gari. Kabla ya kuondoka, Upendo aliwaomba aende awanyonyeshe watoto wake. Licha Upendo kuomba alau awanyonyeshe watoto wake ili aondoke vizuri, lakini ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwa wakati ule. Chris, nitarudi mwanangu, alisema kwa Upendo kwa akiangalia kibanda chake ambacho kilikuwa kikuukuu hivi. Macho yake yalidondosha machozi kuona kwamba anaacha familia yake katika mazingira magumu, huku mtetezi akiwa ni Grace ambaye hana hata uwezo wa kushika kitu chochote kile. Bana, basi sawa. Huu ni mwisho wa sehemu ya 4 msikilizaji. Wataishi vipi katika ile nyumba au watoto? Lakini kamwambia kwamba Chris, nitarudi mwanangu. Atarudi vipi? Na kama akichelewa hivi, unawajua askari wasivyokuwa waelewa vile. Haya, ngoja tuone kama atarudi kweli au inakuwaje. Tukutane katika sehemu ya 5 msikilizaji, ya simulizi yetu tamu kweli kweli, nitarudi mwanangu. Kasha sema kwamba atarudi. Tumsubiri tuone atarudi vipi. Sehemu ya 5 tutajua kama anarudi au inakuwaje. Mimi director wenu mtunzi ni Sam Dalfu. Tukutane katika sehemu ijayo.